Ni swala la msingi kwa mwamini yeyote aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lazima kuna mambo muhimu ambayo anapaswa kuyafuata, ambayo anapaswa kuyasimamia kama mtu aliyeamua kwenda mbinguni, kama mtu aliyeamua kumshia huyu Bwana, lazima asimamie mambo muhimu ya ambayo yanamwelekeza kuwa mtu mtakatifu. Nayo ni mambo yafuatayo. Swala la kwanza ni utakatifu mwenyewe. Lazima awe mtu mtakatifu, awe ni mtu anayejijua maisha yake, anatembea katika utakatifu mkamilifu mbele za Bwana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima awe mtakatifu. Ni mtu aliyeacha dhambi, ni mtu aliyesimama na anatembea katika misingi ya kibibilia, anatembea katika utakatifu wa kweli wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mtu aliyemwamini Kristo, na kwa sababu anamwamini Kristo, ana mipaka ya kutembea, anajua ni namna gani anapaswa atembee. Lazima namba moja awe mtu mtakatifu, awe ni mtu aliyemwogopa Mungu, awe na hofu ya kimungu, awe ni mtu ambaye anatembea katika njia za kweli, njia za kumpendeza Mungu, njia za kumpendeza Bwana siku zote katika maisha yake. Sema amen. Huo ni utakatifu, ni utakatifu. Lazima maisha ya mwamini awe ni mtu anayejitambua, awe ni mtu anayejua kuishi, aishi maisha gani, katika kipindi gani, na katika kipindi hicho hicho awe na mtazamo ya kwamba yeye ni mpitaji hapa duniani, sio mkaaji, hapa ni mwenyeji tu. Lazima ujue ya kwamba sisi tunapita, na lazima uelewe kwa sababu unapita. Kibali chako na pasipoti yako ya kwenda mbinguni ni utakatifu. Sema amen. Hicho ndio kibali chako, hiyo ndio tiketi yako, hiyo ndio gari lako la kwendea mbinguni. Hauwezi kwenda mbinguni kama hutakuwa mtakatifu. Utakatifu ni jambo la kwanza. Lazima ujijue maisha yako, uwe ni mtu mtakatifu. Lazima utembee na utakatifu, lazima utembee maisha yako siku zote yawe matakatifu mbele za Bwana. Sema amen. Namba mbili, msomaji mzuri wa neno la Mungu. Lazima uwe ni mtu unayesoma neno la Mungu siku zote za maisha yako, yaani iwe ndiyo ratiba yako, iwe ndiyo tabia yako siku zote unapokuwepo nyumbani, hata maeneo mengine, lazima usome neno la Mungu, maana Biblia inasema neno la Mungu na likae kwa wingi mioyoni mwenu siku zote. Jifunze kusoma, usome neno la Mungu likae kwa wingi moyoni mwako. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mambo matatu, nimesema mambo matatu. Hili ni jambo la pili. Neno la Mungu likae kwa wingi moyoni mwako. Neno la Mungu liwe ndio taratibu zako ya kusoma wakati wote. Soma Biblia, kwa sababu Biblia ndiyo ramani, ndiyo ramani na mkongojo wa mtakatifu. Kila siku mwamini uwe na shauku ya kusoma neno la Bwana likae kwa wingi moyoni mwako, ili unapokuwa umekutana na vikwazo utajua neno la Mungu linasema nini katika kikwazo hiki. Hakuna kitu ambacho kitakushinda kwa sababu unalo neno la Mungu. Amen. Neno la Mungu linachagua. Neno la Mungu, Biblia inasema ni upanga ukatao kuwili, wenye makali kuwili, nao unachambua, unatenganisha mifupa na nyama, unatenga damu na maji. Maana yake jambo lolote linapokuzinga, linapoonekana kama linakukwamisha, ni kwa sababu unasoma neno la Mungu, utajua ni wapi unapaswa kupita. Halo, halo, mpigie Bwana Yesu makofi. Namba tatu, Bwana asifiwe sana. Uwe ni mtu mwenye kujifunza kuomba siku zote. Uwe ni mtu mwenye kujifunza kuomba siku zote. Lazima ujue kuomba, lazima uwe ni mwombaji. Unapokutana na majaribu, unapokutana na shida, kuna milima inasimama wakati mwingine unashindwa kwa kutokea, lakini ukirudi magotini ukamwomba Mungu, mwambie Baba, nipo hapa, kuna jaribu limesimama, ni kwa sababu najua kuomba. Mungu atatoa mlango, Mungu atafungua, nao utapita.
Amina.
Ni maombi, ni maombi.
Amina.
Baada ya kuomba, milango inafunguka.
Amen.
Mkiomba mambo yenu yanakuwa dhahiri. Kwa sababu gani? Hata kama kuna jambo limesimama, limejifunga namna hii, linakuwa ni refu kama mlima, linakuwa ni kubwa, huna uwezo wa kutatua. Lakini unaporudi kwenye maombi, maana unaishi maisha ya utakatifu, maana unaishi maisha ya Kupendeza Mungu. Utakatifu na msomaji wa Biblia lazima ujue kwamba Mungu lazima akujibu na milango yako inafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simameni tu, msikilizeni Mungu, someni Biblia, ombeni maombi, muombeni Mungu, ishini maisha ya utakatifu. Mungu lazima atafungua milango. Unapoomba lazima Mungu atakujibu. Unapoomba lazima Mungu atajibu, maana anakujua maisha yako, maana anajua utakatifu wako, anajua unaishije. Sema amen. Sema amen. Shangilia Bwana. Mungu lazima afungue milango, maana unaishi maisha ya utakatifu, maana unaishi kwa kumtegemea yeye. Lazima afungue milango. Unapopiga magoti, Bwana anakusikiliza, anasema mwanangu anaomba, anasikia unasemaje. Unaenda kuomba, maombi yako ni manukato mbele za Bwana. Sema amen. Sasa unakuwa huna namna. Bwana asifiwe sana. Unakuwa huna namna. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Hizi ni sifa ambazo ni tabia za mtu anayeomba, ni tabia za mtu mtakatifu, ni tabia za mtu aliyeamua kwenda mbinguni. Lazima moja, uwe mtakatifu; mbili, uwe msomaji wa Biblia, na maisha yako yawe ni maisha ya uombaji. Uwe ni mtu mwombaji siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku zote.
Amen.
Lakini sasa unakuta mtu mwingine yupo tu, yaani mimi nimeokoka, Biblia huna, hata kama unayo mpaka imeanza kuwa na vumbi, hata kufutwa vumbi hana. Lakini kwa pambio ni mtu anaimba sana pambio. Pambio anaimba. Ni mtu mwimbaji au anajiita ameokoka, lakini hajui kusoma neno la Mungu. Sio mwombaji, maisha yake hayaonyeshi utakatifu. Huyo ni mtu wa Mungu? Nauliza, huyo ni mtu wa Mungu? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Huyo ni mtu wa Mungu? Hasomi neno, maisha yake ya kujichanganya, sio mwombaji. Lakini kama utakuwa mwombaji, utakuwa msomaji wa neno, utakuwa ni mtu unayetembea sawasawa na Biblia inavyotaka. Mungu lazima atafungua milango. Mwambie rafiki yako Mungu atafungua milango. Mwambie Mungu atafungua milango. Omba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika maisha lazima watu huwa wanajifunza. Msisitizo wa neno la Mungu unasema mazungumzo mabaya yanaharibu nini? Tabia njema. Lakini tumesoma katika kitabu cha waraka wa Petro, unaambiwa uache mabaya utende nini? Mema. Lazima mtu ambaye ameamua kwenda mbinguni, lazima utambue maisha yako yakoje. Kama ulikuwa unaishi maisha mabaya, acha mambo mabaya, tenda mema. Kama ulikuwa na mazungumzo mabaya, acha mazungumzo mabaya, maana yataharibu tabia njema ya kwako. Inawezekana umeokoka uko sawa sawa, lakini umeanza kuingiza mazungumzo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mazungumzo mabaya, mazungumzo mabaya. Inawezekana unajiungamanisha na vikundi vyenye tabia mbaya, vyenye mazungumzo mabaya, vitaharibu tabia yako njema, vitaharibu mwenendo wako mzima.
Amina.
Leo hii wewe umeokoka, unaenda kukaa na wahuni siku zote. Bwana asifiwe sana. Kundi lako ni lile la wahuni, eti umeokoka, tutakuhesabu eh? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Umeokoka, kundi lako ni wale vibinti, wewe ni binti, lakini kundi lako ni vile vibinti vinavyovaa nguo za hapa na vipochi vyao, sijui vipochi za kuning'iniza namna hii vinakatiza nguo za vipasua mpaka hapa. Wewe umeokoka, alafu unatembea nao ndio kundi lako, tutakuhesabuje? Halo, tutakuhesabuje?
Amen.
Wewe ni kijana umeokoka, lakini kundi lako ni wale vijana wanaovuta bangi siku zote, hao ndio unatembea nao. Wewe ni mama umeokoka, lakini kundi lako ni wale kina mama magwiji wale ambao wameshindikana mtaani. Wale ndio mashoga zako wa kupiga stori, lakini hatujasikia hata siku moja tusikie wanakusema ulikuwa unawashuhudia, tusikie wanakusema ulikuwa unahubiri neno la Mungu, ila wewe unasema umeokoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mazungumzo mabaya na hiyo, haya mazungumzo mabaya yanaifanya tabia yako kuharibika, maana yanakubadilisha wewe, unasomeka katika kibao kile ambacho kinaonekana kibaya. Lazima utambue ya kwamba wewe hapa sio mgeni, sio nani, sio mwenyeji. Wewe ni mgeni, wewe ni mtishaji, hapa sio makundi yako. Wewe wale ni wakuchapa injili, wale ni wakuambia Kila mmoja hapo watu wanamtazama. Mpaka mchungaji mwenyewe watu wanamwangalia. Wananiangalia mimi ninavyoishi. Hivi huyu mchungaji ameokoka kweli? Huyu mchungaji au ni mwizi tu? Ndio maana tunashauriwa, wewe kama umeokoka, ujiepushe na mambo mabaya. Jiepushe na mazungumzo mabaya, maana yanaharibu tabia. Jiepushe na makundi mabaya, maana yanaharibu picha yako, yanaharibu ushuhuda, yanaharibu mwenendo mzima wa maisha yako, kwa sababu wewe ni mtu tofauti. Una picha ya Bwana, wewe una picha ya Bwana, umeokoka, unatambuliwa mbinguni, mbingu inakutambua ya kwamba umeokoka. Unapaswa kuishi maisha gani? Lazima ujue ya kwamba hapa mimi ni mpitaji na maisha nayotakiwa kuishi ni maisha ya namna gani? Maana una passport size ambayo tayari inakwambia wewe muda wowote unaweza ukaondoka. Je, utaondokaje kama picha yako unasema vibaya, kama picha yako umeichafua huko mbinguni imechafulika? Mara unapochafua hapa na mbinguni picha yako inachafuliwa. Mara unapokuwa unaishi maisha mabaya na huko mbinguni kunafutika. Utakapoondoka hapa utafikia nyumba hii, maana kila kitu kina utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni, jinsi unavyoishi hapa na kule panaandaliwa, jinsi unavyomtolea Mungu na kule panaongezeka, jinsi unavyofanya kazi ya Mungu kule nafasi yako inaongezeka na picha yako inazidi kung'aa. Utakapofika pale unaiona picha yako, unajua hapa ndio kwangu, hapa ndio mlango wangu, napaswa kuingia ili nikae na Bwana. Lakini kama maisha yako yatakuwa tofauti, hebu muulize rafiki yako, picha yako iko sawa sawa? Picha yako iko sawa sawa? Awe na ng'aa. Hebu mwangalie usoni kwanza. Ukiona anapepesa macho ujue sio sawa sawa. Bwana sio sawa. Halo. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie wewe umeokoka kweli. Hebu mwangalie usoni. Mwangalie usoni. Ukiona anakupepesha kichwa kinafanya kitu kitu namna hii. Haleluya! Haleluya! Lazima uishi maisha mazuri. Maisha yanayomtangaza Bwana. Hiyo unakuta mtu mwingine anajiendea. Wao unajua hata kula chakula kuna utaratibu, sio tu hata mtu. Wala sio sana. Chakula kinacholiwa chochote si kinaliwa. Eh? Wewe nikuulize. Unaweza kuchanganya hivi, ilikuwa ni majuzi, ilikuwa ni Jumapili niliuliza. Hivi umepika kuku safi. Alafu yani umeunga safi. Nyama iko vizuri. Alafu unaleta na mlenda unachanganya mle. Unachanganya mlenda mle. Bwana sio sana. Mlenda si mboga eh? Si mboga. Eh, si mboga. Tena ya huko ni mboga unachanganya vizuri sana. Alafu unachanganya mlenda mle kwenye nyama hiyo, unaleta na msuko unachanganya. Unaleta na dagaa unaweka humo humo. Bwana sio sana. Mboga gani nyingine? Eh? Mchicha unaweka humo humo. Au na sasa sijui unaweka humo humo. Bwana sio sana. Yaani kila kitu kinachoitwa mboga unachanganya hivi. Hiyo mboga inalika. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni kuna utaratibu. Mbinguni kuna utaratibu wa kwenda wapendwa. Kama hutajichuni maisha yako, chekecheke linakuja. Chekecheke linakuja. Utachekechwa, watabaki wale tu waliosimama katika kweli, ambao wameamua kwenda mbinguni. Maisha yako yako sawia, maisha yao yako stable, wao ndio watabaki, lakini wewe utachujwa na utaachwa. Lakini hapo sasa utakuja kukutana na mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na unapookoka tunavaa utu mpya. Unapookoka unavaa utu mpya. Maana yake maisha yako ya zamani yanafutika. Picha yako ile ya zamani iliyokuwa na magonjwa inafutika. Kama wewe ulikuwa unakesha barabarani kwa kujiuza, sasa sio yule aliyekuwa anajiuza. Kama wewe ulikuwa Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine ndio wamezama mazima. Haleluya. Hebu tupungiane mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Hebu muulize rafiki yako ana tabia ngapi? Au wewe unazungumzaga vibaya? Bwana Yesu asifiwe sana. Eh. Lazima muulize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yaani kanisa hii amina waka naibembeleza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame. Chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza.